Habari za mauti za aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati zimepokelewa kwa hisia mseto. Rais William Ruto akifariji familia akisema kwamba Chebukati alikuwa mchapakazi aliyefuata sheria, mwenye bidii na mwadilifu.
Na mtazamaji, tuipate taarifa hiyo ya Laban Shaban kwa kina.
Habari kuhusu hali ya afya ya aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka zilienea kwa takriban juma moja. Hatimaye imebainika Chebukati ameaga dunia.
We'll hit a situation where the speculation. He was unwell and he rested yesterday. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night.
Msemaji wa familia akisitasita kueleza kilichomsibu Chebukati.
Once the family has made a decision on whether they want to undertake a postmortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death.
Wakikongamana katika makafani ya Lee jijini Nairobi, familia ilijawa na biwi la simanzi. Mwanao aliyekalia kiti moto cha IEBC kwa miaka 6 amewapa mkono wa buriani.
I guess that for the moment, that's what we wish to tell you. So please give us peace, then we'll communicate all the relevant information from tomorrow.
Nyumbani katika kaunti ya Trans Nzoia, jamaa na marafiki walifika nyumbani kumkumbuka Chebukati na kufariji familia.
Hivyo nimepokea kifo cha Bwana Chebukati kwa masikitiko na kwa huzuni mkubwa sana kwamba amekufa akiwa ngali kijana mno.
Yametukumba kwa ghafla bin vu. Kwa masikitiko makubwa tumesikia habari zake kwamba ametuacha.
Sababu ya kukalia kiti moto, lazima Chebukati angependwa na kuchukiwa. Rais William Ruto ni mmoja wa viongozi ambao wamejaza sifa kedekede katika kikapu cha marehemu Chebukati. Katika mtandao wa X, Ruto amesema Chebukati alikuwa kiongozi mfuata kanuni na mwenye bidii aliyetumikia taifa kwa uadilifu. Lakini kule Bungoma alikosomea Chebukati, wakazi wanauma wakipuliza.
You see, what we know is a good name is better than wealth. So when you mess, you have messed everything.
He has put this country in a mess. And in the Bukusu language we say, Ofwendia sabwabangata. What I don't know how in loosely translated, he who dies for eating, for overeating, cannot curse those he leaves behind.
Nina huzuni sana kusikia kwamba mzee Chebukati ametuaga. Jambo linalonishtua na ambalo pia linanifanya kuwa na wasiwasi ni kwamba serikali yetu ya Kenya, iwapo unakuwa chairman wa IEBC, kila wakati election ikiisha, wakati unaofuatia lazima tusikie kwamba huyo jamaa ameaga.
Kwa dozi tofauti kumekuwa na msururu wa sifa na faraja pamoja na shutuma kutoka pembe zote za nchi, mitandaoni na katika majukwaa mbalimbali. Hii ni ikizingatiwa alikuwa na wadhifa wa kukumbatiwa ama kutemwa kama kiazi moto. Chebukati alizaliwa mwaka 1961 na ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 64. Ameacha mke Mary Chebukati na watoto watatu. Wafula Chebukati alisimamia baadhi ya chaguzi nchini ambazo zilikumbwa na utata. Hadi kufikia kifo chake, nchi bado inajikokota katika uundaji wa tume kamili ya uchaguzi. Laban Shaban, NTV, Nairobi.